Mpendwa msikilizaji unayenisikiliza, ninapenda kukusalimia katika upendo wa Yesu Kristo. Nasema Bwana Yesu Kristo asifiwe. Narudia tena, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe sana. Mpendwa msikilizaji unanisikiliza, ninajua unabarikiwa sana na ujumbe ambao umekuwa ukiufuatilia katika mtandao juu ya habari ambazo nimekuwa nikiziachilia pamoja na shuhuda mbalimbali na jinsi ambavyo nimekuwa nikiachilia neno la Mungu la ushuhuda kwa maelfu ya watu katika dunia nzima. Na leo tena Bwana amenipa neema ya kusema na wewe tena, lakini kabla sijazungumza kile ambacho Mungu amekusudia niseme na wewe tena, napenda nijitambulishe kwa wale watu ambao ni mara ya kwanza kunifuatilia au kuniona katika mtandao. Mimi ninayezungumza na wewe hapa, jina langu nilikuwa naitwa Ustadhi Amil au Shamil. Ni mzaliwa mkoa wa Kigoma Ujiji katika taifa la Tanzania. Ni raia wa nchi ya Tanzania. Ninampenda Yesu Kristo sana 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 kwa sababu nimetoka katika imani ya dini ya Kiislamu. Lakini leo Mungu amebadilisha maisha yangu. Nasema hakika Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Ndugu mpendwa, inawezekana unajiuliza maswali, kwa nini niliokoka? Utafuatilia kwenye shuhuda, utaingia kwenye YouTube, utaandika ushuhuda wa Ustadhi Amir. Wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuniona hapo, basi utapata shuhuda za nyuma huko nilivyokutana na Yesu mpaka nikaokoka. Kwa wale ambao wamekuwa wakinifuatilia, wao wanajua tayari, wameshapata historia, wameshafuatilia ujumbe na wanaendelea kubarikiwa, na watu nimeona mbalimbali wakituma namba zao za simu wakibarikiwa sana. Sasa bila kupoteza muda, hapa nilipo nimekuja na ujumbe ambao Bwana amenipa nizungumze na watu wake katika hii dunia. Na kwa sababu mimi nilikuwa shehe na nilikuwa na majini 99, baadaye Yesu akaniokoa. Kuna vitu ambavyo Mungu ananisukuma Roho Mtakatifu niviachilie, kuwafungua wana wa Mungu na watu ambao hawajaokoka, watu wa dini zote, kwamba wajue Yesu Kristo aliye hai anawapenda, na hata mimi alinipenda kaniokoa. Lakini ninataka tu kwamba niachilie kile ambacho Mungu anataka niachilie. Leo nitakuwa na ujumbe unaosema tambua aina ya majini yanayoleta mateso ya kuchukua kafara za damu za watu. Tambua aina ya majini yanayochukua au yanayoleta mateso na kutoa kafara za damu za watu. Sasa somo hili ni nyeti sana. Kutambua aina ya majini yanayochukua au yanaagiza damu za watu zikafanyike kazi kule kuzimu na kwenda kufanyiwa kuwa ni kinywaji. Sasa leo nakwenda kutoa hiyo siri. Ndugu mpendwa, ukae mkao wa kula na Mungu atakubariki sana. Na katika napotaka kusema aina ya hawa majini yanayoshughulika kuchukua damu za watu, hawa majini nitazungumza yako aina mbili. Leo nitazungumza majini aina mbili tu. Nitazungumza aina majini mawili tu. Lakini pia nitaambatanisha na ushuhuda. Nitaambatanisha na ushuhuda wangu namna ambavyo nilivyokuwa shamiri, nimekwenda hata mimi kujiunganisha na hilo jini ambalo linachukua damu za watu kutoa kafara. Sasa nitakwambia huyo jini anaitwa nani kwa Kiarabu, kwa Kiswahili anaitwa nani, na anaishi kwenye eneo gani, na yako mangapi, na yanafanya njia gani, yanatumia njia gani kuchukua hizo damu za watu kupeleka kuzimuni. Ndugu mpendwa, sijarishi wewe ni dini gani. Mimi sihubiri habari ya dini, nahubiri habari ya Yesu Kristo, jinsi alivyo mwema katika maisha yetu na jinsi alivyokuja kuvunja kazi za hawa mashetani au hawa mapepo wabaya au hawa majini ya kuzimu ambayo yanashughulika kuharibu damu za watu zisizokuwa na hatia katika hii dunia. Unaweza ukawa una nyumba nzuri, unaweza ukawa na pesa nyingi sana, una magari, haijalishi, lakini ukawa mtumwa wa shetani kama huna Yesu. Huna raha usiku na mchana, kila siku naagizwa utoe damu za kafara. Sasa mimi nakwenda kutoa siri hii kwa jina la Yesu. Nataka niombe na wewe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa sababu unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa. Ninaomba Bwana, mchana wa leo uwe ni mchana wa baraka. Kuna watu wengi sana ambao wako tayari sasa wamefungua mioyo yao kunisikiliza, wako tayari kufungua mioyo yao kunisikiliza, wako tayari sasa kufungua mioyo yao ili kupokea kile ambacho Bwana amekusudia kusema nao. Nami Mungu, kama mtumishi wako ninanyosha mikono ya rehema nikisema, Baba, ninaomba ukaweke rehema kwa dunia nzima. Ninaomba ukaondoe hasira juu ya watu wanaokutenda dhambi usiku na mchana. Ninaomba Bwana ukabariki bara la Ulaya ambao watu walioko Ulaya wananiangalia. Bariki bara la Asia, bariki bara la Afrika. Mungu, tayari wako tayari kusikia ujumbe huu. Ninaomba Bwana ukapate kuwapa neema katika maisha yao, upate kufungua maisha yao, masikio yao, uachilie Roho Mtakatifu ndani yao pale napoanza kusukuma na kuongozwa na Roho Mtakatifu kuachilia siri hii Mungu ya mizimu inayoshughulika kuchukua damu za watu. Mungu, wale watu walikwisha chukuliwa misukule na wengine ambao wako kwenye makafara wamejiunganisha wakiahidiwa watapewa fedha. Ninaomba Bwana ukawape neema ya kupata neema ya kuelewa uzuri wako Yesu, wakapate kuokoka katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wangu, jina lako lihimidiwe, listahiliwe. Ninakuhitaji Bwana ukahusike na maisha ya watu hawa katika jina la Yesu. Onekana katika maisha yao, husika na maisha yao Mungu, wasipate kuizoea sauti yako, wakapate kupata maamuzi sahihi wanapoenda kusikia habari hii Mungu, wakapate kutoa maisha yao kwa Yesu Kristo aliye hai katika jina la Yesu Kristo aliye hai. E Mungu, katende miujiza na ishara na maajabu. Mungu, kaniongoze kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ukaonekane mkono wako wa rehema, ukaachilie utisho wako Bwana, watu wakajua Yesu Kristo ulikuja kuwasaidia ulimwengu na kufuta hukumu ya dhambi ya wanadamu na kuvunja kazi za ibilisi pale ulipomwaga damu yako pale msalabani katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wangu, ninaomba Bwana husika na watu wako, maana kuna watu wanafikiri haya mambo ni michezo tu inayofanyika, lakini Bwana, kumbe ni habari ya kweli na imeandikwa katika Biblia juu ya habari ya hawa wanyama ambao ni mapepo wabaya. Umewaeleza, nami kama mtumishi wako naenda kueleza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nakushukuru, asante kwa sababu utaenda kuwapa neema watu hawa. Kuna watu walioteseka, kuna watu walioshikiliwa na mizimu, kuna watu wengine ndugu zao wamechukuliwa, wako misukule, wako kuzimuni, wengine damu ziko kwenye orodha ya watu watakayemwaga damu zao. Mungu, anapoenda kusikia habari hizi, ukawasaidie, wakachukue maamuzi na hatua ya kukimbilia wewe Yesu Kristo, wakajitenge na mizimu ambayo Mungu haina faida, kazi yake ni kuchinja na kuharibu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Ndugu mpendwa unayenisikiliza, hapa duniani tunaishi, lakini tunaishi na viumbe wanaoitwa majini. Na hawa majini wako aina mbalimbali, yanatuona wewe huyaoni. Na wako watu wengi wanatambua kwamba yako majini yanaishi duniani, na wengine wapo ambao hawajui kama kuna viumbe wanaitwa majini wanaishi duniani. Lakini tunapozungumzia habari ya majini, lazima tujue majini ni neno linalotokana na lugha gani. Jini, neno jini ni neno la Kiarabu. Kwa Kiswahili ni malaika wa giza ambao walikuwa mbinguni wakamwasi Mungu, wakatupwa duniani, wakaangukia katika bahari. Walipoangukia baharini, na yule mkuu wao ambaye alikuwa anaitwa Lucifer, mkuu wa malaika, yakawa yakiishi chini ya bahari badala ya mbinguni. Na yalipokuwa yanaishi baharini, na yule mkuu ambaye anaitwa Lucifer, ambaye ndio Mungu wa ulimwengu huu, ambaye alikuwa ni mkuu wa malaika kule mbinguni, ndipo sasa yakawa yanatoka baharini yakiwaingia watu kuja nchi kavu na kuwaingia watu kwenye miili yao na kutaka uganga.
Yanapopanda kichwani hujitambulisha, husema sisi ni majini. Maana yake hayasemi sisi ni malaika waasi au malaika tuliomwasi Mungu. Hayasemi sisi tulikuwa malaika mbinguni tukaasi. Hapana, yameficha hiyo siri ya uasi, yanajitambulisha, yanasema sisi ni watu wa majini. Yanaposema sisi ni wa majini, maana yake Kiarabu ndo akasema wahadha minal jinu, hivi ni viumbe vinavyotokana na maji. Kwa hiyo ndio ikaja neno majini. Kwa hiyo neno jini ni jina linalowakilisha hawa malaika wa giza, hawa mapepo wabaya, hawa mashetani yanakoishi. Kwa hiyo neno jini, nisikilize vizuri, linawakilisha kule yanakoishi. Kwa hiyo ni kiwakilishi cha mahali yanakoishi neno jini. Yaani kule kusema hivi ni vitu vya majini. Ni kama kusema kuna kongamano labda la kitaifa Dodoma la Wakristo wote kukusanyika labda na watu wote. Halafu katika utambulisho watu wanasema watu wa Iringa wasimame wapunge mikono. Watu wanasimama wa Iringa. Watu wa Mwanza wasimame wapunge mikono, wanapanga. Watu kutoka Marekani wasimame kupunga, wanapanga. Sasa wale watu wa Marekani, manake wao si Marekani, isipokuwa neno Marekani linawakilisha, linatumika kuwakilisha mahali wanakotokea, kwamba hawa wanatoka kwenye ardhi ya Marekani, hawa wanatoka kwenye ardhi ya Iringa. Kwa hiyo wanasema watu wa Iringa wasimame. Kwa hiyo neno wa Iringa au ardhi ya Iringa inatumika kuwa ni jina linalowakilisha hawa watu, kwa linawakilisha watu wanaoishi eneo lile. Sasa na majini haya yanapoitwa majini, maana yake ni vitu vinavyoishi majini au baharini. Sasa vikawa vinasema sisi ni watu wa majini, ndio ikaja neno jini. Na ndio maana katika Biblia huwezi kukuta kuna neno jini, maana jini ni neno la Kiarabu. Sasa humu kwenye Biblia, Biblia ni Kiswahili, utakuta kuna shetani, mapepo wabaya au ibilisi. Mpendo, unaponisikiliza sasa, kuna watu wameshikilia neno hilo hilo jini, wamefungwa kwenye ufahamu, wanasema hawa ni majini tu. Na ufahamu mwingine, kitu kibaya zaidi, kuna baadhi ya watu wanafikiri hawa majini waliumbwa na Mwenyezi Mungu kama binadamu walivyoumbwa. Wapo watu wanaozungumza hivyo na wameaminishwa hivyo na wakaamini na wakaishi hivyo, na wakaaminishwa wakaambiwa kwamba majini ni viumbe wazuri, na hawaambiwi kwamba walikuwa ni malaika. Wanasema ni viumbe walioumbwa na Mwenyezi Mungu na binadamu kama walivyoumbwa. Lakini kumbe Biblia tunapoitazama inatupa uwazi kabisa kwamba majini walitokea wapi na wako hapa duniani kwa ajili ya nini na yanafanya nini. Bwana asifiwe sana. Na mimi upande wangu nataka niweke hapo kwa ushuhuda kadogo hapo. Mimi nikiwa katika dini yangu ya Kiislamu, ninakumbuka shehe wangu alipokuwa ananikabidhi majini 99 nikiwa kwenye chuo cha Kiislamu, aliniambia kwamba haya majini yatakuwa msaada kwenye maisha yangu. Lakini majini hao sasa akanitolea na aya ndani ya Qur'an, anasema wama khalaqtul jinni wal insu illa liya'budun. Unaona sasa kwamba ananiambia usiogope majini, anasema kwa sababu Mwenyezi Mungu aliumba binadamu na majini ili wapate kufanya nini? Ibada. Kwa hiyo ina maana majini kwenye upande wangu wa dini niliyokuwa nayo ya Kiislamu, shehe wangu alinifundisha mimi kama mimi. Sijui wewe Muislamu ulifundishwaje huko, maana sizungumzii dini ya mtu. Shehe wangu mimi alinifundisha kanipa na hiyo aya, akasema kwamba wama khalaqtul jinu wal insu illa liya'budun. Unaona kwamba hatukuumba binadamu na majini isipokuwa wote wafanye ibada pamoja. Kwa hiyo utagundua sasa kwamba majini walikuwa ni viumbe, ananiambia kwamba majini ni viumbe ambao wameumbwa na Mwenyezi Mungu, ila si kwamba walikuwa ni malaika. Huo ndio mtazamo shehe wangu alikuwa amenipa katika dini yangu ya Kiislamu niliyokuwa nayo. Lakini ukija kwenye Biblia, Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7, utaona habari hii inakataa. Mungu anasema hapana, mimi sijaumba viumbe wanaitwa majini. Mungu anasema niliumba malaika tu nikawatupa duniani. Unaona sasa? Sasa ndipo hapa unaangalia kwenye Ufunuo sura ya 12, ngoja nisome. Ukiangalia Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupa yule mkubwa nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupa hata nchi, na malaika zake wakatupa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alibariki neno hili kwa jina la Yesu, liwe baraka kwako. Katika mstari hii tulioisoma, nitakwenda haraka haraka kidogo. Utaona kwamba kuna vita, tunapata picha ya vita. Na kitabu hiki ninachokisoma ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Maana yake nini? Maana yake ni mafunuo ambayo Mungu alimfunulia Yohana, kumfunulia kupata hizi siri nyeti za hawa mashetani, za hawa malaika waliokuwa mbinguni wakatupa duniani. Sasa Mungu anamfunulia Yohana ufunuo huo akiwa Yohana kwenye kisiwa cha Patmo, kisiwa ambacho alikuwa ametupiwa pale. Mungu anamfunulia kumpa maono. Anaonyeshwa, anafunuliwa kwamba vita iliyoko hapa duniani ya wanadamu kutokufanikiwa maisha, ya wanadamu, mtu anavaa nguo anakuwa mgonjwa, mtu akipata pesa anakufa, mtu akinunua nyumba nzuri anaparalyze, Wengine wamezuiwa kula vyakula, wengine wasichana wamezuiwa kuolewa, vijana wameshindwa kuoa, Wengine wanakuwa majambazi tu. Sasa hizi kuna roho zinazofanya kazi zinazowazuia watu. Hii ni vita, na hii vita ilianzia mbinguni. Bwana sifiwe sana. Ilianzia mbinguni, na Mungu akanamfunulia Yohana kumuonyesha kwamba tunachopigana na sisi hapa duniani, kinachozuia baraka zetu ni haya mashetani, ni hili jeshi la malaika wa giza waliotoka mbinguni. Hilo jeshi ni kubwa, limekwenda Ulaya, yako Ulaya, yako bara la Asia, yako bara la Afrika, yani dunia nzima yameenea haya majini. Na kazi yake ni moja, ni kuchinja maisha ya wanadamu na kuharibu na kumwaga damu za watu. Tena yanasema kwa Kiarabu, nahnu uridu an ashrabu libidami nisani, sisi tunapenda kunywa damu za watu. Yanasema tukikosa sana ndio tunakunywa damu ya mnyama. Mpendwa, kuna siri katika damu, na nitakwenda kuambia siri iliyoko kwenye damu yako. Kwanza damu yako ina siri, kwenye damu yako kuna nini? Kuna siri gani kwenye damu yako? Na shetani anajua hiyo siri, na ndio maana usiku na mchana shetani anatafuta damu yako aimwage. Leo ninazungumza kwa jina la Yesu. Lakini pia kabla sijazungumza habari ya damu, narudi kwenye maandiko. Tunaona Mungu akiyatupa malaika hawa. Ina maana kulikuwa na malaika mbinguni ambaye huyu alikuwa ni Lucifer tuliomsoma. Yeye huyu alikuwa ni mkuu wa malaika. Wale waliofuatia ushuhuda nimeshamuelezea sana na narudia tena. Alikuwa ni mkuu wa malaika mbinguni, akiongoza jeshi la malaika mbinguni, na alikuwa ni mwenye sifa ya uimbaji mzuri huyu malaika Lucifer, na alikuwa ni malaika mzuri mwenye umbo zuri, akiimba sauti yake inakwenda vizuri. Lakini kifupi kifupi kabisa, malaika huyu aliasi mbinguni, akatupwa hapa duniani, lakini alitoka na theluthi ya malaika mbinguni. Ukisoma mstari ule wa 12 pale chini, maandiko yanasema, unaona Mungu yanaonekana yalishuka na hasira. Mungu anasema yalishuka na hasira, maana yake yakupenda kutolewa mbinguni. Mstari ule wa 12, wewe unayenifuatilia kwenye Biblia, inasema kwamba, naenda kusoma, anasema kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa na wakati mchache tu. Kwa hiyo maandiko yanasema, ndugu mpendwa, haya majini yalitolewa mbinguni kwa vita, na yaliposhushwa duniani yakatupwa, yalitupwa huku yakiwa na hasira kubwa, yana ghadhabu ya kutolewa mbinguni kuja duniani. Kwa hiyo hayakushuka na furaha, yalishuka na hasira. Na hii hasira sasa ndipo Mungu anaichungulia, anaiona kwa hawa majini, kwa hili jeshi kubwa. Mungu anasikitika, anasema, anamtahadharisha Yohana, anamfunulia Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo. Anamwambia, shangilieni enyi mbingu nao mkao humo, ole wa nchi. Anasema ole wa nchi na bahari, kwa maana huyo ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua na wakati mchache kuishi duniani. Maana yalihukumiwa kwenda jehanamu na yakapewa muda wa kuishi duniani kwa muda mchache. Kwa hiyo Mungu anatupa tahadhari ya tukae mbali na viumbe hao. Ukimwona mtu yoyote anakaa karibu na majini au anategemea majini kuwa ni msaada kwenye maisha yake, au anatoa kafara, anamwagiza katuletee damu za watu 20, anamwaga, anaambiwa tutakupa dhahabu, tutakupa utajiri. Sikiliza, jini haliwezi kukupa utajiri katika jina la Yesu Kristo hai. Jini kazi yake ni kuchinja na kuharibu maisha ya watu. Wewe ambaye unategemea majini, unatembea na mahirizi, hiyo ni mizigo, unakuwa ni mtumwa. Mimi hapo naniangalia, nilikuwa na majini 99 nikiwa shehe naitwa Ustadh Amir.
Nimesafiri sana chini ya bahari, nimesafirishwa na majini yanakuja live kwa sura ya kibinadamu. Lakini acha nikwambie, leo nimeokoka, nasema Yesu ni Bwana. Mungu amebadilisha maisha yangu, amenitenganisha na hizo roho na hilo timu, kwa sababu nilikuwa tayari nishatekwa kama wewe mwenyewe ulivyotekwa. Kwa hiyo mpendwa, kazi ya majini ni nini sasa baada ya kutupa hapa duniani? Nataka nieleze sasa, nitaelezea wanyama wawili, majini wawili. Kwanza huyu jini yeye anajiita ni Mungu ulimwengu, kwa Kiarabu anaitwa jini sharifu. Huyu jini anakaa baharini, yako zaidi ya 10,000, na huyu anakuwa ndio rais wao, lakini kuna makamu wa rais, kuna mwenyekiti, kuna katibu wa dunia, na yapo mengine yanayoagizwa kwenda kuwakamata watu na kuwavagaa na kuwapeleka kuzimu, na huwa inakaa kikao. Sasa leo nitazungumzia kwa upande wa Tanzania. Huyu majini yanayoitwa kwa Kiarabu anaitwa jini sharifu. Nikiwa nasoma chuo cha Kiislamu, shehe wangu aliniita, kama ulisikia kwenye ushuhuda wa mara kwanza. Wakati nasoma Qur'an akanipenda, akasema, Sheikh Amiri, nimekupenda sana. Aliponikabidhi wale majini 99, niliondoka nao wale majini 99 kutoka baharini wakati nasafiri. Sasa nikamaliza masomo yangu pale Kigoma, nikawa nimeenda kule chuo cha Kiislamu kule Tanga. Wakati nimeenda Tanga kusoma, kumbuka niliondoka na wale majini 99. Wewe ambaye hujanisikiliza utaingia kwenye ushuhuda, utaandika ushuhuda wa Sheikh Amiri namba 1 namba 2 zitakuletea kwenye YouTube. Wale ambao wamekwisha kusikiliza wenyewe wanajua napoongea hivi wameshaelewa. Wewe ambaye ni mara yako ya kwanza unanisikiliza, utarudi nyuma, utaenda kutafuta shuhuda, utaziona. Nimeelezea kuanzia nilivyosoma, nilivyozaliwa, nilivyosoma, nilivyokuwa na majini mpaka nilivyotoka kuoa msichana kijini, nimekwenda ndani kabisa. Lakini leo ninafanya mwendelezo mwingine. Leo ninatoa ushuhuda mwingine wa huyu jini sasa ambaye namuelezea. Jini anayechukua damu za watu kupeleka kuzimu. Sasa shehe wangu nikiwa kule Tanga, yeye aliniita akaniambia, Shamil, wa anta hal indaka alhidayatiha lakin lam ta'rifu. Akaniambia wa anta hal indaka alhidayatiha lakin lam ta'rifu. Ananiambia wewe una zawadi lakini hujaijua. Una kitu kizuri sana lakini hujakijua. Shehe wangu nimtazama akatabasamu akasema, nikamuuliza kitu gani? Akasema una majini 99 lakini hujui kuyatumia. Nikamwambia mimi nilikabidhiwa Kigoma kwa njia ya lulu, lakini sijui namna ya kuanza kujua huyu jini kabila yake ni nini, linafanya kazi gani, linavaa mavazi gani, linakula chakula gani, likitaka kumwingia mtu inatumia njia gani. Nasikiza mpendo. Sasa yule shehe wangu akawa ameamua kuniandaa. Alikuwa na chumba chake cha matibabu, naye alikuwa na majini. Alikuwa na chumba chake cha kutibia watu ambacho kile chumba kilikuwa kimeandikwa kwenye mlango bubble to bubble babi, mlango wa matibabu. Kwa hiyo akaniandaa kwa sababu nilikuwa msomaji mzuri wa Qur'ani kwa sauti nzuri, akawa mimi ameniweka kama mimi ndio msomaji wake wa Qur'ani wa kuita yale majini. Yaani nasoma mashairi mazuri ya Kiarabu. Yeye anajifunika shuka au anavaa kanzu anajifunika mashuka meupe. Halafu mimi naanza kuchukua hivi vitabu nasoma, tunawasha ubani. Halafu yale majini sasa tunayaita yanapanda kwenye kichwa cha shehe wangu, yanaanza kuzungumza, yanatoa matabiri. Yanapoanza kutoa matabiri, watu wamekaa hapo, yanaanza kutabiriwa mmoja baada ya mwingine. Wewe bwana, inatakiwa ukatoe kafara za watu watano ndipo utakapopata dhahabu. Wewe bwana, kwa hivyo inakuwa vinaongea kwa Kiarabu, mimi nitafasiri kwa Kiswahili. Ndio ilikuwa maisha ya Sheikh Amir nikiwa nasoma chuo cha Kiislamu kule Tanga. Sasa siku moja alipoendelea kunifundisha, alinifikisha kwenye aina ya makabila 30 ya majini. Yaani katika wale majini 99 nilikuwa nimekabidhiwa Kigoma, nilipokuwa Tanga, Sheikh huyu Saleh Al-Marjani akanifundisha makabila 30 ndani ya wale majini 99 nimejifunza makabila 30 mpaka nakuja kuokoka, nimeokoka nikiwa nimejifunza majini makabila 30 na kila kabila yako zaidi ya 10,000. Ni mengi kweli kweli, ni mengi sana. Na yanafanya kazi kwa, yamegawana. Yapo majini yanayoshughulika kuwazuia watu wasivae nguo, yenyewe yanashughulika tu na hilo. Yapo mengine yametumwa kwa ajili ya kusubiria watoto wanapozaliwa, yanachinja.
Yapo majini mengine kazi yake ni kuwapumbaza watoto akili wasisome shule, wakapata elimu, wakaishi katika dunia na wakaimiliki dunia kama Mungu alivyosema tutaimiliki dunia. Yapo majini mengine kazi yake ni kushughulika kuwafanya watu vilema. Yaani yenyewe yanaenda kusubiria watu mapanda njia, magari yanapopita ni kupiga ajali za watu. Watu wanakufa na ajali. Yapo majini mengine kazi yake yenyewe yametumwa kwa ajili ya kuja kuchukua damu za watu. Sasa leo mimi nazungumzia kundi moja tu ambalo shehe wangu alinifundisha na alinikutanisha na hilo jini ambayo inaitwa Jabal al-Arbi, yani jini la milimani, jabali lenye nguvu la kwenye milima, Jabal al-Arbi, yani jini la milimani. Kwa Kiarabu kwa jina lingine linaitwa kwa jina lingine la Kiarabu hilo jini ambalo shehe wangu alikuwa amenikutanisha linaitwa Ummul Mahabbatul Jinu. Sasa huyu jini Ummul Mahabbatul Jinu ni mpendo, utakapoenda kusimulia utasikitika sana, najua utasikitika, lakini acha nifichue hiyo siri ujue kinachokutesa. Maanake narudia tena, kuna watu ambao ni baadhi ya Wakristo wenzetu tena ndani ya kanisa. Yaani ukieleza habari za majini hawa, yeye akili yake anajua kwamba ndo nafundisha majini, au anafikiri kwamba ninahubiri majini. Yaani kuna watu usiowaelewa kabisa kwenye hii dunia. Unamuelewesha mtu bana, kinachokuua ni kitu fulani kinakaa sehemu fulani. Yule mtu anakuambia, unanifundisha mimi majini tena? Mimi nataka kumhubiri Yesu tu. Sasa utamhubiri Yesu, utamjua Yesu bila kujua mashetani? Huwezi ukajua kazi ya uzuri wa Yesu ni nini. Lazima ujue faida ya Yesu, kwa nini alikuja duniani. Yesu mwenyewe anasema nilikuja kuvunja kazi za ibilisi na kuweka watu huru. Unaona sasa? Tena ukisoma kwenye Isaya 61 pale anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana nimepakwa mafuta kuja kuwafungua watu waliotekwa kufunguliwa kwao. Halafu wewe tena Yesu aseme hivi, halafu unaanza kumwambia Yesu, kwa nini unaniambia habari ya majini tena? Mwingine anasema ukielezea majini unawaogopesha watu. Sasa Mkristo gani anayeogopa? Kama huyo Mkristo anaogopa kwamba tukinapoelezea majini anaogopa, basi huyo sio Mkristo, hajaokoka, huyo ni mpagani sasa. Kwa sababu uoga tumekatazwa kwenye Biblia. Tena uoga ni dhambi, tena sio dhambi ndogo, dhambi kubwa. Unapoogopa maana yake unaikana imani, unamkana Yesu kwamba hawezi kukutetea kwenye maisha yako. Ndugu mpendwa unayesikiliza, usiogope kitu chochote kwa jina la Yesu Kristo hai. Haya majini tunayoelezea hayana uwezo wala mamlaka ya kuweza kuharibu maisha yako ikiwa wewe uko ndani ya Yesu Kristo. Labda kama wewe ambao hujaokoka, wewe utakuwa chakula chao. Wala usishangae kabisa. Yaani wewe unakuwa ni mboga yao. Sasa usiseme mtumishi acha kusema hivyo. Mungu mwenyewe anasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Mungu ndio wa kwanza kutufunulia. Mimi ninapoeleza habari hizi, mimi sasa ni cha mtoto. Yesu ndio wa kwanza kuja kufichua kazi za Ibilisi. Alipomwombea yule jamaa pepo katika taifa la Israeli, pepo likamtoka yule bubu. Wale Wayahudi wakasema hatujawahi kuona, hii ni elimu mpya. Yaani huyu ndio mtu wa kwanza kutoa pepo, mpaka mapepo yanamtii. Hii ni elimu mpya. Huyo huyo Mungu ndiye aliyemfunulia Yohana kwenye kisiwa cha Patmo, anamfunulia kuona majini yanavyofanya kazi ya kuharibu watu maisha yao na kuwachinja, yanavyokaa vikao kwenda kuharibu watoto wako wachukuliwe msukule. Huyo huyo Yesu ndiye anayesema kwamba ametupa mamlaka kuzipiga hizo roho. Leo mimi shehe, huyo huyo Yesu ndiye anayetuokoa, anasema shuhudia ukweli na ukweli utakuweka huru kwa jina la Yesu. Na mimi nashuhudia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mpaka Yesu atakaporudi ndipo nitakaponyamaza. Saa hii sio wakati wa Sheikh Amiri kunyamaza, ni wakati wa Sheikh Amiri kuendelea kufumuka na kuendelea kuachilia shuhuda na kuendelea kuachilia vitu mbalimbali, ili Mungu tupate sauti, tuweze kuwafanya, tuweze kuwaeleza dunia ijue kinacholitesa dunia ni kitu gani, kimejificha wapi, kinasomba damu za watu, kinaishi kwa damu za watu, kinawaingiza watu kwenye machapa ya mauti. Lazima tueleze. Acheni baadhi ya Wakristo mitazamo tofauti. Mwingine anasema kwa nini Waislamu wakiokoka wanazungumza shuhuda shuhuda za mashetani mashetani? Acha kurahisisha. Wanaeleza si kwa sababu wamezaliwa kule. Ile imani ya dini yetu ya Kiislamu, sisi tuliambiwa kwamba majini ni viumbe wazuri, labda nikueleze hivyo, na tukaaminishwa kwamba tusiyakatae.
Sasa tunapokuja kuokoka tunakutana na neno la Mungu linasema hao majini mlioko mnategemea yalikuwa ni malaika waliomwasi Mungu na kazi yake ni kunywa damu za watu. Tunaanza kusikitika na kuanza kulia kwamba Baba asante, tulikuwa hatujui. Tunaanza na kushuhudia sasa, kama Yesu anasema shuhudia. Na ushuhuda hauwezi ukatimia, lazima uwe na positive na negative. Uelezee maisha uliyoishi kabla hujaokoka na utoe siri za mashetani yanavyochinja watu na kuiba watu, ili watu wajue shetani ni mbaya, wamtegemee Yesu Kristo aliye hai. Na namba mbili, namba 2, ushuhuda ili utimie lazima uelezee nini kilikufanya ukaokoka. Sasa unaelezea mkono wa Mungu sasa kwamba ndipo Yesu akanikamata, akanivusha. Leo Yesu akanibadilisha. Nilikuwa mtumwa wa mashetani, leo sio mtumwa wa shetani, ameniweka huru, ameyabadilisha maisha yangu. Sasa niko huru, niko free. Huo ndio ushuhuda. Lakini tofauti na hapo ushuhuda unakuwa hujatimia. Lazima uelezee positive maisha uliokuwa nayo mabaya na baada ya kuokoka. Kwa hiyo mimi ninapoelezea hivi kuhusu sasa habari ya majini, sifundishi majini, lazima unielewe mpendwa, bali ninatoa siri ya mashetani yanayolitesa dunia ili watu wajue shetani ni mbaya, watu wamtegemee Yesu Kristo na wakae katika kuongozwa na Yesu. Haleluya. Wale mnaonielewa mbarikiwe sana katika jina la Yesu, na Mungu anawapenda katika jina la Yesu. Ninajua kuna watu sana wanaonifuatilia, kuna Wakristo wenye mapenzi mema, kuna wapagani wenye mapenzi mema, kuna Waislamu wenye mapenzi mema, dunia nzima. Na sihubiri dini ya mtu, nahubiri habari za Yesu. Sipo kwa ajili ya kukashifu dini ya mtu. Acha nieleze, nisichukue muda. Muda wangu ni mdogo sana. Huyu jini ambaye anaitwa jini al-mahabbatul jinu ni jini ambaye ni wa ajabu sana. Shehe wangu akaniambia, Sheikh Amiri, ninataka nikupeleke sasa wewe Swaleh Al-Marjani. Akanitaka aniunganishe na hilo lijini lililokuwa linaitwa Mahabbatul Jinu, no, linaitwa Ummul Mahabbatul Jinu, yani mama wa jini, Ummul Mahabbatul Jinu, lijini la kike, yani ni mama wa jini mahaba, linaitwa mama jini mahaba, mama jini mahaba. Bwana sifiwe sana. Linaitwa mama jini mahaba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama wa jini mahaba, mama jini mahaba, ummul mahabbatul jini. Maana napoeleza Mungu naye ameshakielezea kabla mimi sijakielezea. Kwa hiyo usije ukashangaa anapokielezea hiki kijini. Kimo katika Biblia, Mungu amekitaja, nitakuonyesha. Acha kwanza nikushuhudie. Shehe wangu baada ya kunifurahia akaniambia, Amir, yaumul arba'u ana sa'adhhaba ila aljabari. Akaniambia siku ya Jumanne tutakwenda huko kwenye milima. Aliniita akasema, Sheikh Amiri, unataka utajiri? Nikamwambia ndio. Akasema nataka nikakukutanishe na jini inaitwa Ummul Mahabbatul Jinu, Ummul Mahabbatul Jinu, jini la mama la ukahaba, jini la umama la ukahaba. Ummul Mahabbatul Jinu, jini la ukahaba, yani mama jini kahaba, linaitwa mama jini kahaba. Ummul Mahabbatul Jinu, mama jini kahaba, au limama la jini kahaba, chochote vile Kiswahili chochote kimoja. Sasa hili ni jini, ni jini la kike lakini lina mkia, ni jini la kike lakini limekaa katika umbile la nyoka na lina vichwa saba. Kwenye mkia lina pete. Leo nakwenda kutoa siri za pete na siri za damu. Maana si kila pete ni pete unaweza ukaivaa mkononi. Ukiona Freemason watu wanavaa pete ni za maagano, kuna pete za maagano. Sasa kile kijini, baada ya kuwa shehe wangu ameniambia anataka tusafiri naye aweze kunipeleka kwenye milima yanakokaa, kwa sababu majini umul mahabbatul jinu ni jini, ndio jini mama wa vilima, yani ndio jini linalokaa ardhini. Kwa Kiswahili kingine tena nimekumbuka, ndio mfalme, anajiita ndio mfalme wa ardhini. Maana yake kuna limfalme la angani, kuna limfalme, wafalme wa angani yenyewe yako majini manne, hata kwenye Biblia yametajwa. Kumbe huwa kuna majini yako manne, mafalme manne ambayo yapo kwa ajili ya kuzuia maombi ya watakatifu yasifike popote, Yaani pale unapokuwa unaomba yanaweka mabawa, yanaziwia hata ile sauti yako yanaifunga. Sasa kama huna nguvu ya Mungu, ile sauti haipenyi, manake yani inakomea hapa. Ila kwa sababu Mungu anasikia, hayana uwezo wa kumzuia Mungu kusikia. Yeye Mungu atakuwa anasikia maombi yako unayoomba. Ila kwa wewe sauti yako inakuwa eti anaziwia isifike popote mbinguni. Ni hatari sana wapendwa. Ni hatari sana. Ni hatari sana. Sasa kuna majini ambayo ni mfalme wa anga ambayo yako manne, lakini hapa ardhini liko hili ambalo ndio limoja, lakini yako kama saba tena, lakini lipo limoja ambalo ndio lifalme, wakiwepo mawakala kama saba. Kwa hili jini linaitwa Ummul Mahabbatul Jinu, ndio linalokamata dunia na yako zaidi ya 10,000. Maana yake ni ukoo, kama vile kusema Wahindi wanakuwa wako wengi, ni ukoo wa Kihindi. Ukiona hata sisi watu binadamu tuko matabaka tofauti tofauti, unaelewa vizuri? Sisi wote ni binadamu dunia nzima, lakini tumetofautiana matabaka. Kuna wanadamu wazungu, kuna wanadamu wa Afrika, kuna wanadamu ambao ni wa Japani, kuna wanadamu ambao ni Waarabu, lakini wanadamu. Kuna wanadamu ambao sijui ni Wagiriki, lakini wanadamu. Kwa hiyo tunatofautiana matabaka na makabila. Na yenyewe hao malaika wanatofautiana, wote ni malaika lakini wanatofautiana utendaji wa kazi. Huwezi ukachukua jini Lutufi kabila yake ukachukua na jini Jabari ukasema ni kabila moja. Yako makabila tofauti, lakini wote ni malaika. Na ukabila wao ni zile karama ndio zinazotofautisha utendaji wa kazi. Umeelewa vizuri? Sasa hili ni jini la Ummul Mahabbatul Jin. Shehe wangu akaniambia hili yako mengi, lakini mfalme wao ni mmoja. Na huwa yanakwenda, na yanapokuwa ni mfalme, hawi mfalme mmoja, yanakuwa yote ni mafalme. Yanakuwa zaidi ya 10,000, lakini yote ni mafalme. Ndio yanayokamata ardhi. Sio kama naelewa vizuri. Yote yanakuwa yamekamata ardhi. Tanzania litakuwepo ni mfalme, Kenya litakuwepo ni mfalme jini Ummul Mahabbatul Jinu, sijui Marekani litakuwepo hilo limfalme Ummul Jinu, Mahabbatul Jinu. Kenya litakuwepo linaloitwa Ummul Mahabbatul Jinu, hilo jini linalokamata ardhi ile. Maana yenyewe yanahusika na kumiliki ardhi na vilivyomo. Hey, my God. Mungu anisaidie, nasikia kutaka kusoma, kutoa hizo siri. Kwa hiyo hiki kijini yako mengi ni, lakini sura yake unataka kujua ni sura ya mnyama, ni sura ya nyoka. Yani linakuwa na vichwa saba kwenye mkia na ni refu sana, linakuwa ni refu sana, yani anakuwa ni nyoka mkubwa sana. Yani ni nyoka mkubwa mrefu sana, alafu likubwa sana, alafu kwenye mkia linakuwa na pete ya dhahabu kabisa, pete inaong'aa. Sasa kwa lenyewe ambalo lilikuwa ni limalikia hilo limalikia hilo Ummul Mahabbatul Jin ambalo limalikia la ardhi, lenyewe linakuwa na pete tatu. Kuna ya dhahabu na ya almasi na pete ya lulu. Ziko tatu: pete ya almasi, pete ya dhahabu na ya lulu. Kwa hiyo zinakuwa na rangi, zinang'aa. Usiku linakuwa linatoa taa kama zinawaka kama nyota zinazobadilika. Kwa hiyo zile pete, shehe wangu akaniambia, Sheikh Amiri, ukizipata utakuwa tajiri mkubwa sana. Lakini lazima ili uzipate, lile lijini huwa linapenda kupelekewa damu za watu kafara. Yaani kule yanakoishi kwenye milima, linakaa kwenye milima mizuri yenye utulivu, kwenye msitu mkubwa ambako mtu hawezi kufika. Ndio unakuta yamekaa kwenye mapango. Yaani yanapenda, yakiona milima mizuri huwa yanatafuta milima mizuri yenye msitu. Yaani uwe ni mlima lakini uwe na msitu, alafu uwe na mapango. Hapo lazima kipatikane. Kinaenda kinajikaa mule, kinakuwa kinaishi humo. Na yanakuwepo na mengine mafasi. Na vitoto vile vidogo vidogo vimajini vidogo vidogo vile vya nyoka, na vyenyewe vinakuwa na pete moja moja. Pete moja moja. Sasa hili likubwa linakuwa na pete tatu. Kwa hiyo shehe wangu akasema ukikutana na jini wa nyoka akiwa na pete, ile pete ukaipata, wanasema kwamba hiyo ndio inakuwa utajiri wako. Kwamba ile pete ukiinuia, leta pesa, yani umeweka kwenye sahani, unalala, ukiamka unakuta pesa zimejaa. Wewe unasema tu nataka dola za Kimarekani. Kwa hiyo unakuta zile dola zimejaa. Kama ni dola 200,000 utazikuta. Kama utasema nataka pauni za Uingereza, utakuta hizo zimekuja. Ndugu yangu mpendwa, nataka nikwambie, jini aliwezi kukupa utajiri. Hii ulikuwa ni uongo wa kimapepo Na kwa kutaka kuharibu maisha ya wanadamu, kuwateka wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu majini yanajua binadamu sisi tumeumbwa ili tuitawale dunia na kilichomo. Yaani waliopewa utajiri ni sisi. Sasa shetani hawezi kukupa utajiri. Mungu alishataja utajiri kabla ya shetani. Maisha yako yatakuwa ya utajiri. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, ngoja nikusomee hapa kidogo uangalie. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 26, ngoja nikuonyeshe utajiri Mungu anavyoutaja. Sio pepo. Kwa hiyo mimi Shehe Amiri nilikuwa nimedanganywa na shehe wangu kwenye Uislamu. Ilikuwa ni uongo wa majini tu kuwadanganya watu ili watu wakavitegemee na wakaviamini wakijua kwamba vitakuwa msaada ili vipate namna ya kuwafyonza damu zao. Ninasikitika sana. Hebu angalia hapa. Shetani hana ahadi yoyote. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, maandiko yanasema hivi, na Mungu anisaidie. Wewe unanifuatilia, fungua kwenye Biblia yako. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 inasema hivi, mstari wa 26. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ametupa mamlaka ya kutawala samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wanaotambaa juu ya nchi, na kila kinachotambaa juu ya nchi mwanadamu atatawala. Huo sio upendo wa Mungu, mpendo unanisikia? Hiyo sio ahadi ya Mungu? Huo si mpango wa Mungu mzuri? Leo mtu akitawala kuku akafuga kuku wanakufa wote. We mama unanisikia, najua umefuga sana kuku. Kila ukifuga wanakufa, ujue kwamba liko jini linalochinja hao kuku. Umefuga ng'ombe wanakufa wazima wazima. Liko jini linalovunja hao ng'ombe. Na hiyo ni vita, lazima ujue. Leo ninaenda kutoboa siri kwa jina la Yesu. Sasa shehe wangu akaniambia kwamba huyu jini ukipata pete, nifuatilie vizuri, kwamba ningeweza kuwa tajiri. Jina la Bwana lihimidiwe kwa kuniokoa na kunipa neema ya kuyasema haya. Najua una hamu ya kujua safari ilikuwaje. Sasa safari ikawa safari, tukapanga siku ya Jumanne. Shehe wangu akaniambia kwamba tunakwenda kwenye hiyo milima, na akaniambia niandae vitabu vya mashairi mazuri ya Kiarabu, kwa sababu hilo lijini unapokwenda kwenye kule linakokaa, kwanza ni likali, na mtu anayekwenda kule lazima uwe umejiandaa. Na shehe wangu alisema yeye ni mtaalamu, lazima uwe umejiandaa kupeleka vitu ambavyo kinapenda. Kwa hiyo shehe wangu alikuwa ameniambia tutakwenda na damu ya mnyama ambayo ndio ya kupigia hodi. Yaani unapokwenda kule kwenda kukutana nalo, kuliomba likupe hizo pete kutoka kwenye mkia wake, lazima uende pale na vitu ambavyo ni damu, kafara. Sasa shehe wangu akasema tunakwenda na damu ya mnyama ambayo ndio inakwenda pale kwa ajili ya kwenda kuomba kujiunganisha na ile jini lenye pete mkiani ambayo inaitwa Umul Mahabbatul Jinu, mama kahaba jini, jini la ukahaba. Mungu atuhurumie sana na Mungu alilani kwa jina la Yesu. Sasa lile lijini sasa, shehe wangu akasema utaandaa, tuandae damu ya mnyama yoyote kama vile mbuzi au ng'ombe. Tutachinja mnyama, tutachukua hiyo damu. Akaniambia pia niandae kitezo cha ubani, maanake tukifika kule litakuwa kwenye shimo kwenye milima. Ile milima iko milima 7, na tunakwenda kwenye milima ni safari ya siku 7 ambayo ni safari ndefu tunakwenda, maanake na sisi wenyewe tutaandaa chakula njiani. Kwa hiyo shehe wangu akasema tunakwenda huko kwenda kwenye hilo eneo ambalo ndipo ile jini yanakopatikana. Yeye shehe wangu alikuwa anajua, alidai kwamba alishaenda sana huko na alikuwa na pete zake, naye alikuwa ameshapewa na hicho kijini. Mungu akilani kwa jina la Yesu. Sasa basi tukaandaa ule ubani, nikaandaa na mashairi yale ya Kiarabu ambayo shehe wangu aliamini kwamba nitakapokwenda kwa hilo lijini ambalo linaitwa Umul Mahabbatul Jini lenye pete 3 za dhahabu, kwamba angeweza sasa kuweza nitafika kule na kufanya vile vitabu interview kama nilivyofanya kule Kigoma, kwamba nitasoma kulisomea mashairi mazuri kwa namna ya kuliita. Yaani unapotaka kuliita sasa mkutane nalo, lazima usome mashairi mazuri ya Kiarabu, kwa sababu yanapenda kusomewa mashairi ya Kiarabu. Na sijui ni kwa nini anajua Mungu anajua. Bwana sifiwe sana, au shetani mwenyewe anajua. Kwa hiyo ndugu yangu, niliweza kuvaa kanzu yangu na shehe wangu akasema tutakwenda na kanzu zetu, kwa sababu anapenda uende umevaa kanzu, na linapenda kwamba hilo lijini lisomewe aya za Qur'an.
Lakini kumbuka ninakwenda kukutana na joka lenye vichwa saba, mkiani lina hizo pete. Na hizi pete ndio zile pete za kifilimasoni mnazozisikia, na ndio ibada zinazofanyika za kifilimasoni, na mimi naenda kutoa siri kwa jina la Yesu. Basi ilipofika siku ya Jumanne, bila kupoteza muda wapendwa, mambo ni mengi ninayo, nilifunga safari ile na shehe wangu. Mimi nilikuwa natetemeka Shehe Amiri kwa sababu nilikuwa kwenye kile chuo cha Kiislamu Tanga, na wazazi wangu walijua nimekwenda kujifunza elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kumbe nakwenda kukutanishwa na hao majini. Basi nilipoanza safari ile, tulikwenda mimi na shehe wangu tukiwa na yule mnyama ambaye tulimchinja, tukachukua damu yake ile ambayo tuliiweka kwenye vibuyu fulani ambavyo shehe wangu alikuwa navyo, maana shehe wangu alikuwa na mtendaji kazi, na vile vitabu nikavichukua, tukaondoka sasa kuelekea kwenye hiyo milima sasa ambayo ilikuwa inaitwa Jabal al-Arbi, milima hiyo ambayo ni kwenye milima hiyo Jabal. Maana Kiarabu Kiswahili Jabal ni Kiswahili, kwa Kiarabu ni milima. Sasa tukaenda kwenye hii milima Jabal al-Jin, kwenye milima yao majini, lakini safari itugharimu siku 7 njiani. Kwa hiyo shehe wangu alikuwa ameniambia nichukue chakula ambacho nitaweza kuendelea nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, tukaanza safari. Wakati tunasafiri sasa tunaelekea huko katika hiyo milima, tulianza na safari ya kwanza, tumekwenda na begi langu na nguo, tukasafiri. Shehe wangu akaniambia kwamba njiani tutakutana na vitu mbalimbali. Kutakuwa na majini tutakaye kutana nayo. Kaya akaniambia kama utaona kitu chochote tunakutana nacho njiani au kutuko katikati ya msitu ukaona mtu yoyote usimsemeshe. Au kama utaanza kusikia sauti mbalimbali humo kwenye msitu wakati tunakwenda, maajabu yote nitakayoyaona njiani nikisemeshwa au nikiitwa nisiitike, kwa sababu aliamini kwamba tunapokuwa tunakwenda huko ndiko kuna majini ni mengi ya kila aina, na yako majini mengine ukienda hivi hivi kichwa kichwa, maana mnapotelea huko huko, mnaweza mkabaki mifupa, yani mnapotezwa, mnarudi, yani hamna, haparudi mtu, mnabaki mifupa tu, mnaenda kupotelea huko. Kwa hiyo kulikuwa na dawa ambazo alikuwa amenipaka kwenye mwili wangu, ambazo alisema hizi zitatuficha tusiweze kuonekana na wao majini, na wachawi wanaishi huko huko, misukule inaishi huko huko. Kwa hiyo tulikuwa napelekwa kwenye uwanja wa maajabu, napelekwa kwenye vitu, kukutana na vitu vya ajabu. Kwa hiyo akasema kama utaona misukule ya watu waliochukuliwa, wewe ukae kimya, wala usiogope, tutakuwa tunapita tunapishana nao. Ukiona watoto wadogo waliochukuliwa, ukiona vitu vilivyochukuliwa usiseme. La, nilianza kuogopa. Nikasema, mtumishi shehe, tunakwenda wapi? Akasema usiogope, tunakwenda ni safari ya siku 7 kwenda kukutana na huyo jini Umul Mahabbatul Jinu Jabal al-Arbi, huyo jini mama ukahaba ambaye ndiye anayemiliki ardhi katika dunia hii. Mungu amlani kwa jina la Yesu. Basi safari tulivyoanza, tuliondoka na vile vibuyu, na safari yetu ilianza saa 9 za usiku, na ndipo tulipokuwa tumeanza safari, na tulikuwa na chakula ambacho shehe wangu alisema tutakuwa tunakula kidogo kidogo njiani, na akasema ujikaze kwa sababu hatutakuwa tunakula vyakula vya kushiba sana. Kwa hiyo tulikuwa tumebeba kifurushi kidogo cha unga na pamoja na mboga ambazo tulikuwa tumezichukua, samaki ambazo tulikuwa amesema kwamba tulikuwa tunapika na sufuria. Kwa hiyo tulikuwa tumeweka kwenye begi la mgongoni, tumevipakia vizuri. Tumechukua na kibiriti ambacho kilikuwa cha kuwashia huko kuni ziko polini, na visufuria vichache na mwiko wa kupikia ugali. Kwa hiyo tukawa tunaenda, kwa sababu tulikuwa tunaenda kwa vituo kwa vituo, tunapumzika, tunalala njiani kwa siku moja siku mbili, tunaendelea na safari mpaka niweze Shamiri kwenda kukutana na huyo jini aliyekuwa na pete za dhahabu ambaye anaitwa Umul Mahabbatul Jinu, jini mahaba mama ukahaba. Sasa hili ni jini, tulipoanza safari, tulisafiri safari ya kwanza huko amenipaka mafuta. Yale mafuta sasa alikuwa amenipaka yalikuwa ni mafuta ya kutaka kwamba yenyewe hayatatuona, ila sisi tutakuwa tunayaona. Kama ni majini nitakuwa nayaona live, kama ni watu waliochukuliwa misukule nitakuwa nawaona live humo njiani, ila sisi yale mafuta yatakuwa tumejipaka hayatakuwa wakiniona. Kwa hiyo wangu alijipaka mafuta na akanipaka hayo mafuta. Na hayo mafuta aliletewa kutoka kuzimu. Mungu ayalane kwa jina la Yesu. Basi tulipoanza safari yetu kama kawaida, tulianza safari saa 9 za usiku. Tuliweza kutoka hapo Tanga tukaelekea kwenye milima ambayo ilikuwa ni milima ya kuelekea kama unaelekea kuja Arusha, Kilimanjaro. Maanake tulitoka Tanga kuja kwenye milima ya Kilimanjaro. Maanake hiyo milima ambayo ilikuwa hiyo jini Umm al-Kurthum ilikuwa kwenye milima ya Kilimanjaro kuja Moshi. Fikiria tunatoka Tanga kuja sasa Moshi, kwa sababu ndiko kwenye yaliko kwenye milima ile. Kwa hiyo tumetoka, ndio maana ukiona ardhi yote yenye milima milima sana, milima sana, misitu, ujue hao majini yanakuwepo hapo, kwa sababu yenyewe yanapenda kuishi kwenye milima. Sehemu yote tutakapoona kuna milima, milima mikubwa na misitu mikubwa. Kama unaweza kufanya maombi, mpendwa, ombea hiyo milima. Kama una mashamba yako yana milima na mabonde, kwenye msitu, kwenye milima, ombea eneo hilo, kemea. Tena unapoomba unasema, wewe jini mama wa ukahaba, jini wa nyoka unaokaa kwenye hii milima, ninakupiga kwa jina la Yesu na kupofusha macho yako, sambaratika kwa jina la Yesu. Anza kuyapiga na kuharibu zile nguvu za pete, kwa sababu zile pete zina sumaku kali ya kuweza kuvuta kwa ukapigwa radi. Zile pete zina radi ndani yake, kuna radi, kuna zina shoti kama ya umeme. Kwa hiyo zikikupiga unapoteza maisha yako. Kwa hiyo unapoomba lazima uombe kitaalamu, ukiwa unajua kabisa kwamba ninapigana na kijini adui ambaye maumbile yake silaha zake ziko hivi 1 2 3. Kama vile vile watu wanavyoenda jeshini, mara nyingi wanakwenda na silaha, na ili waweze kushinda adui lazima wajue adui ana silaha gani, wale wataalamu wa jeshi, ili kuweza kujua zile kombora atakazozitumia ni za aina gani, na pia amejificha eneo gani, ndipo watume zile silaha zikapige. Kwa hiyo mpendwa, maombi ni mahesabu, sio kuombaomba tu, Baba kwa jina Yesu nisaidie. Hapana, unapigana na vitu ambavyo ni viumbe viko duniani, vinakuona wewe vioni. Sasa katika kupigana, unapoituma ile nguvu, lazima utume ukalenge shabaha, uende ukapige pale pale. Kwa hiyo kile kijini sasa, hizo pete za shoti, shehe wangu akasema kwamba tunapokwenda sasa huko kila kitu tutakachokiona njiani usiogope. Kwa hiyo tukaanza safari ya saa za usiku kwenda kwenye hiyo milima. Tukatoka Tanga saa 9 za usiku tukasafiri sasa kuja mpaka hapa sehemu inaitwa Moshi. Kufika Moshi mjini pale tulilala siku moja pale. Basi tukatoka pale tukaanza safari ya kuelekea sasa kwenda kwenye ule mlima. Pale kwenye ule mlima kuna siri kubwa sana. Kwenye ule mlima kuna siri kubwa sana wapendwa. Yaani penye baraka shetani amekaa. Yaani penye nuru shetani amekwenda. Yaani pale penye baraka, yaani mahali ambapo Mungu ametuambia ndio mtapatia riziki, shetani ndiye anaenda kukaa pale. Ule mlima una baraka kubwa sana Mungu aliweka, lakini shetani amekaa pale. Kuna mzimu wa nyoka umul mahabbatul jinu, kuna hili lijini la nyoka na yako mengi yameuatamia ule mlima. Na mimi Shamili nilikwenda pale, nikaenda ndani ya ule mlima. Chini kuna pango kubwa sana yule mlima ambalo tuliingia mimi na shehe wangu. Kuna pango kubwa, pango la kuzimu pale ndipo tulipokuwa tumekwenda. Isipokuwa chini ya mlima kuna milango 12 ambayo ni milango ya kuzimu ambayo iko chini, ambayo Shamili nilipelekwa kule chini. Tena nimejikuta tu tumepotelea huko. Shehe wangu alikuwa amenifunga hirizi ambayo ilikuwa imeandikwa Aljabal al-Arbil Jinu. Hiyo hirizi kumbe alikuwa ameletewa na hicho kijini. Yaani kumbe wakati napelekwa kwa hicho kijini akanikutanishe nacho nisome mashairi ili niweze kupata ile pete ya utajiri. Sasa shehe wangu anaenda kunikutanisha, ina maana alikuwa anaenda kunipatanisha na hicho kijini. Lakini akasema wengi ambao walikuwa wakiwapeleka pale walikuwa na feri, wanakufa. Wakifika pale wanapigwa. Maana ukienda ukakosea masharti unafia hapo. Kwa hiyo niliogopa sana kwenda ukabidhiwa hizo pete na hicho kijini na kwenda kupewa vitabu ambavyo ningeweza kusoma pale mashairi ya Kiarabu, maana kile kijini kinapenda kusomea mashairi ya Kiarabu. Kwa hiyo mara nyingi wanaweza kachukua hata watoto wadogo hawa, kinapenda watoto wadogo, ukachukua watoto wadogo wanaojua kusoma vitabu vya mashairi ya Kiarabu. Ukichukua watoto hata 12, 13 wa kuanzia wa vijana wa umri wa miaka 10 kupanda kuendelea, miaka 10, 12, 13, 14, 15, vijana ambao hawajabarebare, yani hawajafanya dhambi. Sasa chenyewe kinapendaga watoto wadogo wadogo. Kwa hiyo mkienda nao kule mkasoma, mkaanza kusoma yale mashairi ya Kiarabu na mkalipelekea damu, sasa kile kijini huwa kinafurahi, na hapo ndipo sasa kinapoanza kuwakamata watu na kuwatamia. Unaona bwana? Na kinaanza kuwatamia na unakuwa umefanya matambiko. Lengo ni kukubaliana ufuate masharti yanachotaka ili yakupe zile pete. Nikikupa ile pete, maana ile pete ndio unakuwa utajiri. Ndio maana unaona kuna watu wengi sana wamekuwa wakipewa hizo pete, halafu hizo pete ndio zinakuwa wako kwenye maagano, lakini ni kila mwisho wa mwezi lazima umwage damu za watu zaidi ya 1000 kafara. Yaani watu damu lazima ziende, kwa sababu kitakutaka damu. Unapewa hiyo pete, kinakutaka damu. Na ukivunja masharti, ile pete inakupoteza wewe mwenyewe, inakubadilikia, inakuchinja. Ile pete inaweza kubadilika ikawa nyoka, ile pete inaweza kubadilika ikawa pete, hiyo pete inaweza kubadilika ikawa ni mnyama simba, hiyo pete inaweza kubadilika ikatokea mnyama alafu ikapotea ikawa ni pete, inaweza kubadilika ikawa ni chui, inaweza kubadilika kwa umbo lolote, maajabu. Na pia inaweza ikapotea kwenye mikono yako ikabadilika kuwa mateso kwako ukikosea masharti. Ndugu mpendwa, Yesu Kristo anakupenda. Wengi sana wamepewa hizo pete, na huyu jini linaitwa Umul Mahabatul Jinu, na kwenye Biblia Mungu amelizungumza, nitakuonyesha maandiko. Usifikiri tu ninaongea tu, mtumishi lipo. Yaani mimi ninapokielezea hiki kijini usiseme hivi kweli kipo? Kipo. Mungu amekizungumza kwenye Biblia, nitakuonyesha maandiko. Yaani Mungu aliyetuumba anajua hicho kijini kipo na kinafanya hizi kazi ninazosema. Sasa wewe unapinga nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kile kijini tumekwenda, tumefika Moshi. Tulipofika pale Moshi mjini tumelala. Shehe wangu akawa ananipa tuition njiani, anasema usiogope kwa sababu ni safari ya siku 7. Hasa kutoka Moshi kwenda Kilimanjaro si dakika chache tu pale, lakini sisi tulitumia siku 7. Kwamba tulizunguka, yani kumbe kuna njia maalum, kuna barabara utapita ambayo yani hiyo barabara ukiwa katika macho ya kimwili huwezi kuiona. Yani mpaka yani ni njia za giza. Ni njia za giza, yani kuna barabara. Na shehe wangu amekuwa akienda sana kwa sababu yeye alikuwa na uhusiano na hicho kijini kinaitwa Ummul Mahabbatul Jinu, kijini cha pete. Shehe wangu alikuwa ana mahusiano nacho. Amekuwa akienda mara kwa mara akitoa kafara za damu za watu pale, na lenyewe likimtuma kumwaga damu za watu. Hata hivi ninavyoongea na yeye yalimpoteza. Alishakufa, alishakuwa marehemu. Mungu amsamehe kwa jina la Yesu. Lakini amechukua kafara nyingi za watu akipeleka pale. Anaenda kufanya matambiko pale. Na mlima. Sasa kwenda pale tulikwenda, cha ajabu, ilikuwa siku ya pili sasa. Tumekwenda kwenye eneo la poli kupita huko Machame. Tulienda kuingilia Machame. Pale ukitoka katikati ya Tanga no katikati ya Moshi na Arusha kuna ile barabara inaingia Machame. Ukiwa umetokea Arusha unaingia kwenda Machame mkono wa kushoto. Ukiwa unatoka Moshi unaingilia mkono wa kulia. Sasa hapo hapo unapofahamu mpendwa Machame, najua wewe mpendwa ulioko Marekani, umetoka unanisikia, ulioko Rwanda, ulioko nchi yote Uganda, popote ulipo, ni Mtanzania, uko Katari, uko nchi ya Japani, uko wapi, Mungu akupe neema kuyasikia haya. Uko Marekani, uko Kongo, uko Rwanda, uko Zimbabwe, uko Mozambiki, uko Libya, uko Ghana, uko Canada, uko Denmark, uko Norway, nisikilize vizuri. Uko ndani ya Tanzania mikoa yote, nisikilize vizuri. Pale Machame kwenda kwa Kilimanjaro ni pafupi sana. Lakini cha ajabu, kumbe kuna njia ya kuzimu ili tuchukua siku 7. Mule kuna mapango chini ya ardhi tumekwenda. Kuna shimo moja kwenye ile barabara kuingia Machame ambayo tuliingia, kuna kifuniko shehe wangu akasema, yani nishangaa sana. Tumekwenda polini, tumeingia Machame, kufika Machame tukaingia kwenye mapoli fulani. Kule Machame kumbe nilivyoenda kuna milima na mabonde, kuna milima na mito mito. Kwa hiyo kuna mlima mmoja tulipofika pale shehe wangu alikuwa na fimbo fulani hivi. Ile fimbo ilikuwa ni fimbo ya maajabu. Na alikuwa na yeye ana pete alipewaga na hicho kijini. Akafika pale kwenye ule mlima akanuia. Akasema tunaomba njia ya kupita, tunaomba njia ya kupita. Mzimu uji umul mahabatul jinu tumekuja. Huko alikuwa anasema ya jabalul arbil ji jabalil arbil jabalil arbi umul kurthumul umul kurthumul umul mahabatul jinu.
Nahnu saastaqamil nahnu saastaqamuna, yani kwamba wewe jini jabari, jini jabari, mama wa ukahaba, mama wa ukahaba, jini wa ukahaba, tumekuja, tumekuja, tuko hapa kwenye huu mlango, tuko hapa kwenye huu mlango wa kuzimu. Wakati nimesimama na shehe wangu kwenye ule mlima, ghafla sasa kumbe shehe alikuwa naomba afunguliwe mlango. Yaani ni katikati ya mlima tupotelee kwenye ule mlima kwamba ndio tunaingia. Mpendwa alichukua ile fimbo shehe wangu baada ya kusoma vitabu pale, akapiga kwenye ile fimbo, akasema Shamiri usiogope, tunaingia kwenye safari sasa, ndio tunaingia. Alipopiga fimbo kwenye ule mlima, pakajitokeza kimlango. Yaani kukatokea kifuniko kikubwa kwenye pango. Kile kifuniko kikajiachia, kilikuwa na kufuri, akafungua kimlango, akafungua kimlango kikubwa cha duara. Alafu kimeandikwa maandishi ya Kiarabu kwamba Babul, kimeandikwa Babul Muhadathatu, mlango wa mazungumzo. Halafu pale chini kimeandikwa Babul Safari, mlango wa safari. Kumbe ukifika pale lazima uzungumze kwanza na kile kijini kikufungulie mlango. Vinginevyo mkifika kwenye huu mlima hamwezi mkaiona njia ya kwenda kwenye ule lijoka linakoishi. Kwa hiyo kumbe kuna mlango wa kuzimu. Mambo haya ni mambo mazito sana. Kwa hiyo akaongea pale, mlango ukapatikana jamani. Yaani ardhi ilikuwa ni ardhi tu jamani. Ghafla tu shimo likaonekana kubwa. Shimo kubwa, pango kubwa. Na kifuniko na mlango ukaonekana wa shaba, una kufuli wa duara. Umekaa mlango wa duara. Shehe akasema unaona huu mlango? Nikasema he? Akasema usishangae sasa hapa ndo tunaingia mlango, tumeshakubaliwa kufunguliwa mlango. Maana mnaweza mkaenda pale mkasoma, kama kimekataa kule kimegoma, kinakuwa kimeshaona mlango hamtauona. Mnaweza mkarudilia hapo kwenye mlima. Yaani ina maana njia mmeikosa. Kumbe mkifika pale natakiwa msome dua, mfanye madua pale na matambiko pale. Halafu ndipo mlango unajifungua pap. Mlango ukajifungua Shamiri. Sasa nikawa natetemeka na kwenda kukutana jini linaloitwa Ummul Mahabbatul Jinu, lijini ambalo ni la nyoka, ambalo lina mkia ni jini kubwa lenye mkia ambao kwenye mkia limetunza pete tatu. Moja ya lulu, nyingine pete ya dhahabu, nyingine ya almasi. Hizo pete ndizo ambazo shehe wangu alikuwa anaamini nipeleka huko kuzimu, akiamini kwamba naenda kupewa sasa zawadi ya hizo pete ambazo aliamini hizo pete nikipewa zitakuwa msaada kwenye maisha yangu. Kumbe kuna pete zinazotokea kwenye hayo majoka za kuzimu ambazo watu wameletewa kwa ajili ya maagano ya kumwaga damu za watu, huku wakiahidiwa watapewa utajiri. Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakipiga hicho kipepo kwenye hiyo mizimu kiliko, katika jina la Yesu. Na hao watu ambao wamepewa hizo pete tutaziyayusha kwenye maombi. Yaani watumishi, tunapoenda kwenye maombi, ninaomba sana, nitatoa namba zangu za simu. Wachungaji mnaonisikiliza, maaskofu, tusifurahie tu kwa nafasi Mungu alizotupa. Nyinyi ni maaskofu zangu nawapenda, mnasimamia makanisa jamani. Watu wanakufa makanisani, watu wanabebwa na hizo pete. Nitawaambia safari nilivyoona mambo niliyoyaona. Ninapoongea nasikia majonzi kulia. Wachungaji mnaonisikiliza, tumtumikie Mungu wachungaji katika roho na kweli. Leo kuna wachungaji wengine wana roho mbaya. Unakuta mchungaji kwenda kumuomba hata kuhubiri kwenye madhabahu anakunyima kabisa madhabahu. Anakuuliza ulibatizwa wapi, ulizaliwa wapi? Sawa, ni vizuri muulize, lakini wewe mchungaji si una Roho Mtakatifu? Si unaweza ukamwelewa mtumishi wa Mungu? Kuna mtu anaokoka ambaye hakulelewa kiroho. Hata mimi Shamiri, inawezekana unanisikiliza na una maswali mengi. Hivi aliokoka kweli huyu? Au bado ni Muislamu? Au mbona analelewa wapi? Kanisa gani? Una maswali kibao ya nini, yatakusaidia nini mpendwa? Mimi nimekutana na Yesu wakati naokoka, wewe ulikuwa haupo. Kuna wachungaji walionilea mimi. Wapo, mimi nimekokea Mwanza. Nikiwa tayari ni shehe pale, ni ustazi naongoza, nafundisha chuo, nasimamia chuo cha Kiislamu. Navaa kanzu, maisha yangu nilikuwa simjui Yesu. Lakini nilipookoka kuna wachungaji wamenilea. Tena acha nikueleze, nikutoe wasiwasi, pengine unanisikiliza. Mimi nimelelewa kanisa la KKT Lutheran Mwanza, ushirika wa imani. Na hapo naongea uongo sasa hapo. Hawa wachungaji ninavyoshuhudia hivi wa KKT si wananisikiliza? Kwa hiyo na wao wanikamate uongo, wasema ah, shehe bwana wewe hatujakulega tukujui. Na wao wanikane, labda waonekane kwa fitina. Lakini kama ni kwa roho nzuri na wananipenda mimi mtoto wao, nimelelewa na kanisa la KKT Lutheran Mwanza. Baada ya kumvuruga Mwakasege tukamteka pale, tukapigwa mabomu nikiwa kwenye Uislamu. Nimeenda kuvuruga mkutano na ndio nikaokoka kwenye mkutano wake.
Mungu ambariki mtumishi Mwakasege katika jina la Yesu. Ambariki na huduma yake na mama Mwakasege, wale ni wazazi wangu wa kiroho. Mungu awabariki huko waliko. Mtumishi wa Mungu ukimwona usimdharau. Ukimwona mtu anahubiri kwenye mabasi njiani usimtukane. Ukiona mtumishi yote anahubiri sokoni usimtukane. Ukimwona mtumishi yoyote anamhubiri Yesu kwenye jua kali usimtukane. Wewe usizungumze maneno, huo muda kumtukana ungeenda kufanya maombi ukamwombea. Kama una sadaka mpe. Usianze kutumia nafasi ya kuwasema watumishi vibaya wa Mungu. Utabeba laana isiyoponeka ndugu yangu mpendwa. Kama umekosa cha kuongea kaa kimya. Kama umekula chakula chako umeshiba kaa kimya. Usifanye kazi ya kuanza kutukana watumishi wa Mungu. Hawa ni waongo. Hawa mkweli ni nani? Shetani. Hapa Tanzania tuna maskofu wengi. Mimi nasema maskofu wote ni watumishi wa Mungu. Akiwa askofu hayuko sahihi, hiyo ni hukumu yake na Mungu wake. Lakini mimi akiwa amesema ni askofu, sisi tunapokea askofu wake. Tuna wachungaji wengi ambao Mungu amewapa neema ya uchungaji. Usimdharau mchungaji yoyote. Amevaa viatu, hajavaa viatu, huyo ni mtumishi wa Mungu sana, mhubiri Yesu sana, mhubiri neno. Unajua Mungu alikomuitia. Kama amefanya ukahaba huyo mchungaji au amefanya madhambi au nini, hayo ni ya kwake na Mungu wake. Wewe hayakuhusu. Hiyo ni hukumu. Hata Biblia katika Warumi sura ya 12 mstari 17 Mungu anasema hukumu, msimlipe mtu kisasi kwa kisasi, msimlipe mtu uovu kwa uovu. Warumi sura ya 12 mstari wa 17 anasema msimlipe mtu uovu kwa uovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Yamkini ghadhabu ikija mtu amekosea, usilipize kisasi, Mungu ndiye atakayelipa risasi, asema Bwana wa majeshi. Wapendwa, tunapotezana sana kwenye ufalme, na upendo wa Mungu umetoweka makanisani. Watu baadhi wana upendo wa Kristo. Mimi nashukuru kwa upande wangu, Wakristo wengi wamenipokea, wachungaji wengi wamenilea, maaskofu wengi wamenilea, na sina ugomvi na wachungaji wala maaskofu, ila kuna vitu ambavyo nimekuwa nikiviona tunahitaji sana Wakristo tuvirekebishe. Kila mtu anaposema ni mtumishi ana jinsi alivyomwokoa, alivyokutana na Mungu wake. Na Biblia inasema manabii wa uongo, ukisoma kwenye Mathayo, ngoja nikuonyeshe kidogo dakika moja, alafu unakuja kwenye ushuhuda. Unajua haya mambo lazima twende tunayapeleka watu wasikie. Sio tu tunanogewa na ushuhuda wakati kuna mambo mengine tunatukanwa. Hapana. Wakati mwingine tunanogewa na ushuhuda, lakini tuwe na neema ya kimungu pia. Bwana sifiwe sana. Ukisoma kwenye Mathayo sura ya 7, ngoja nikuonyeshe. Mathayo sura ya 7, Mathayo sura ya 7 mstari wa 15. Anasema Mathayo sura ya 7 mstari wa 15 anasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matendo yao. Anasema, je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika miburuti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti muovu huzaa matunda mabaya. Mstari 18 anasema, mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti muovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndipo anasema ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo hapa Mungu anazungumza kwamba watakuja manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Kwa hiyo kama ni nabii wa uongo, mimi nasema hawezi kusimama wala kudumu wala hatachukua muda, atapotea. Sababu nguvu ya giza ni fake. Nguvu za giza ni fake. Nguvu ya kimungu ni original. Sasa kama huyu nabii wa uongo anatumia nguvu za giza kuwafungua watu, pale kwenye yale maombi Wakristo wanapoingia kuomba pale, Baba, katika jina la Yesu tunaomba Mungu, tunaharibu nguvu za giza, tunawapiga mapepo, tunawapiga majeshi ya malaika wa giza baharini na anga, tunavunja. Kama yeye mwenyewe huyu nabii wa uongo ana vitu vilikuwa pale, lazima viharibike kwa jina la Yesu. Lazima viharibike kwa jina la Yesu. Yeye mwenyewe atashtukia, hilizi limeondoka, mara kipaka chake kimekufa. Kama alikuwa anatumia lipete, hizi pete ninazozizungumza zimeharibika. Anatoka pale hana unabii tena. Oh, haleluya. Lakini ndipo Mungu akasema mtawatambua kwa matendo yao. Maana yake matukio ndio yanayotuonyesha kwamba huyu nabii wa uongo ni wa kweli. Ni matukio, matunda. Sasa kumjua kwenye moyo huwezi kujua.
Maana hakuna operation ya kupasua moyo wa mtu ukaangalia kilichoandikwa. Ila Yesu Mungu anasema mtawajua tu kwa matendo yao. Mimi nazungumza tu kwamba jamani, tupendane kanisa. Sisi wote ni mwili wa Kristo. Hata wewe mwenyewe askofu ni mtumishi mzuri, lakini kuna watu wanakusema. Kuna watu wangapi wanakuchukia kwenye dayosisi yako? Kuna wachungaji wangapi ambao ni wanafiki wanakuzunguka? Ukienda kufanya kipaimara hata anawakataza waumini wasikupe zawadi. Waumini wangapi wanakusema wewe mchungaji unapenda wanawake? Kwa hiyo swala la kusemwa vibaya kwenye shamba la Bwana ni swala la kawaida sana. Hata mimi mwenyewe wananisema vibaya. Wapo wanaonisema vizuri na wapo wanaonisema vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu kwenye Mathayo anasema mtatukanwa kwa jina langu, lakini mvumilie mpaka mwisho wa dunia. Mimi nitakuwa pamoja nanyi mpaka tutatoboa kuingia mbinguni. Mimi binafsi upande wangu, mtu akinisema vibaya wala sitishiki wala sibabaiki. Nimetoka kwenye imani ya Kiislamu kwa mikikiri na mikokoro. Nimepambana, nimewindwa kwa vita, lakini leo niko hai, Yesu ananilinda. Wala siogopi chochote. Kusema vibaya unakuwa niongezea sana sana, niongezea mafuta ya kimungu, naendelea kutumika zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nashukuru kuna wachungaji wazuri, kuna maaskofu wazuri na wainjilisti wazuri. Sijawahi kuona askofu akinitukana wala mchungaji wala maaskofu. Wengi wananipenda na mimi nawapenda. Na wamenialika makanisa mbalimbali na nimewatembelea. Na Yesu ameonekana. Bwana asifiwe sana. Ndugu yangu wapendwa, nataka niwaambie kitu kimoja. Najua una hamu ya kusikiliza habari hii ilishia wapi. Ule mlango wa kuzimu baada ya kujifungua, shehe wangu akasema sasa tunaingia. Kweli Shamiri nikaa nimeingia kwenye ule mlango. Nilipoingia kwenye huo mlango na nilianza kutetemeka, tukaingia, akasema tunafunga safari ya siku 7 kufika kwenye eneo lenyewe. Kulikuwa na makona mengi wapendwa. Tumekwenda, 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 tukaenda siku ya tatu. Sasa safari tulianza siku ya Jumatatu, ilikuwa siku ya Jumanne. Tukaondoka. Tukalala Tanga. Tanga tumekwenda kwenye ule mlima siku ya tatu. Tumekwenda siku ya nne. Njiani misukosuko tulikuwa tunaiona. Nilikuta kuna barabara kubwa kwenye hilo pango, ni la kuzimu, kumbuka mlango unajifungua kwa maajabu. Tumeingia tunatembea kwenye pango kubwa sana ambalo mnatembea tu vizuri, yani ni kipango kikubwa kama barabara, kama watu walitengeneza handaki. Kwa hiyo mnatembea mno, lakini kuna makona sana. Hasa humo njiani tulikuwa tunakutana na vitu vya ajabu sana. Kuna mahali mnakwenda mnaona kuna sehemu ya uwazi kabisa, kama vile mmetoka nje ya pango. Hii sehemu ilikuwa tambalale. Tulikwenda tukafika sehemu ya uwazi kabisa, kuna kama bonde kubwa la mto. Nikaona watu wengi, bonde kama na majaruba ya mpunga, watu wanalimishwa mashamba, nikaona watoto wadogo. Yaani mimi nilikuwa naona watu waliochukuliwa misukule, wa mama, wa baba, wanalimishwa mashamba, watoto. Nikaanza kuogopa, nikamwambia shehe, hawa watu ambao tunawaona hawa ni vipi? Shehe wangu akasema hawa ni watu wanaochukuliwa. Yaani kumbe mtu anapokuwa anaonekana amezikwa kule, ile pete inapokuwa imetumwa kule, ikimpiga mtu shaba, kumbe huwa kuna anachukuliwa analetwa mtu mwingine anayofanana na marehemu. Mtu anachukuliwa original, anaenda kufanya kazi. Akasema hii ndio kuzimu. Yaani ni kama uwanja mwingine wa dunia, eneo lingine. Kwa hiyo watu wanalimishwa mashamba, watu wanafanyishwa makazi, wanasimamiwa na hao hao. Yaani wamechagua na viranja. Yaani huyo anachukuliwa msukule anasimamia misukule mienzake kuifanyisha kazi. Unakuta watu wamevaa vinguo vyeusi vya kufanana. Wale wanaovaa vinguo vyeusi alafu wengine wanakuwa wamevaa vitambaa vyekundu kichwani, hao ndio wanakuwa viranja wanaowasimamia wengine kuwafanyisha kazi. Jamani, hii dunia watu wanapigwa fimbo, lakini lengo kabisa sio kufanyishwa kazi tu, lengo ni kuchukuliwa damu zao. Ina maana wanahamishwa duniani, wanapelekwa kwenye ulimwengu mwingine kwenda kuishi kule. Halafu wanapoishi pale sasa wanakuwa wanaishi, lakini wanakuwa kama wamefugwa kwa ajili ya matumizi ya damu. Ndio maana mpendwa, nilikwambia kwamba kuna siri kubwa sana katika damu. Kuna siri kubwa sana katika damu ya mwanadamu. Na hiyo ndio vita kubwa sana. Ukiona mtu anatafutwa auawe, maana yake wanataka damu yako. Na kibibilia roho ya mwanadamu ni damu, kwa sababu ule uhai wa kimungu ambao Mungu aliutoa nafsi unakaa kwenye damu. Unakaa kwenye damu. Kwa hiyo damu ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ni roho. Damu ni roho sana. Damu ni roho. Kwa hiyo wale watu wanachukuliwa watoto wadogo, yani kuna vitoto vidogo Wamama, kuna vitoto vidogo, kuna wamama, kuna yani lika zote wako kwenye kule, wamepelekwa kuzimuni. Niliweza kushangaa lile eneo tukiwa na siku ya tatu kwenye ule safari ya kuzimuni, kwenye ile pango sasa. Maana katika yale milima ilikuwa ni milima chini kuna milima kama saba. Kuna milima saba kwenye lile eneo. Kuna milima saba ambayo tulikuwa tunaizunguka hiyo milima ya saba. Ule mlima wa saba sasa ndio kuna hilo lijoka linaloitwa Umul Mahabbatul Jinu, mama wa ukahaba wa jini, jini mama kahaba. Hilo lijini ambalo ndio lina pete, lakini sio limoja tu, lina wafuasi zaidi ya 10,000 ambao wako kama chenyewe tu na wenyewe vina pete moja moja mkiani. Kwa hiyo sasa shehe wangu akasema hawa watu unawaona ni watu ambao wanachukuliwa katika mikataba. Yaani kuna watu wako duniani wanaagizwa na hawa majini waliochukua pete zao, waliopewa, kila aliopewa pete na hicho kijini lazima atatakiwa peleke watu kila mwisho wa mwezi zaidi ya 1,000, watu 10, watu 20 wanachukuliwa kimsukule, na wengine watachukuliwa kwenda kumwaga damu. Ina maana ile pete ya maagano ndiyo ambayo inayoleta matatizo. Ile pete ya maagano ndiyo inayoleta matatizo mpendwa. Pete ya maagano ndiyo inayofanya kuwachukua watu. Kumbe watu wanachukuliwa kwa pete. Pete ya shetani yule Umul Mahabbatul Jinu ndiyo ambaye anayegawa zile pete kwa kuwapa watu ambao wanajiunganisha na kile kijini, wakiamini kwamba watapewa utajiri, wakiamini kwamba watapewa vitu vya dunia. Sikia mpendwa, Biblia inakataza kwenda kwa mizimu. Kazi ya majini ni kunywa damu za watu, na yenyewe anasema katika lugha ya Kiarabu, anasema nahnu uridu an ashrabu bidamihi al-insan, nahnu uridu an ashrabu bidami al-insan, nahnu uridu an ashrabu bidami al-insan. Shindo kwa jina la Yesu. Yanasema sisi tunapenda kunywa damu za watu. Kuna asili gani kwenye damu? Yaani kwa nini visile majani? Kwa nini visile nini? Unasikia vinataka damu ya mtu. Ndio maana kikimwingia hata mtu kwenye mwili wake, kinampa hamu yule mtu kunywa damu ya mtu. Unashangaa mtu ni binadamu lakini anasema nasikia hamu ya kunywa damu ya mtu. Nasikia hamu ya kunywa damu ya mtu. Sio yeye. Kwa hiyo wapendwa, tunatafutwa na shetani kwa ajili ya kuchukuliwa damu zetu, na kuna siri kubwa kwenye damu. Nitakwambia hiyo siri kwenye damu ninapoendelea na ushuhuda. Lakini pia hii pete ambayo nilikuwa naenda kuichukua, Mungu ameelezea kwenye Biblia. Wakati nakumbuka Daudi alipokuwa Mungu anamwambia atoke kwenye mji aende eneo lingine, aende Betheli, sehemu ambayo Mungu alikuwa anataka aende akakae mahali pale, Mungu akambarikie huko. Unaona maandalizi ya Daudi alivyokuwa anaanza kuandaa na watu wake. Kwanza kabisa Daudi aliwaandaa watu, yeye na watu wale waliokuwa na hama nao, waandae maisha ya utakatifu, watengeneze mazingira ya utakatifu, wasiende kwenye eneo lingine huku wakiwa wana vitu vya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utaona kwamba Daudi alikuwa anatengeneza mazingira, na Wakristo wengi sana hawajui kutengeneza mazingira. Wakristo wengi hawajui kutengeneza mazingira. Wengi baadhi yao wanafika tu wanaingia kwenye maombi kumuita Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakuita ushuke, nitetee, nipiganie. Sasa unafanya maombi, mazingira ya kumuita Mungu ya utakatifu unayo? Kwa sababu maombi ni mahesabu. Maombi ni kuruhusu nguvu za Mungu kwenda kupiga adui anayekukamata kwenye maisha yako, kwenda kumwambia Mungu, ninakuita ushuke kwa jina lako, na ruhusu mamlaka unayonipa yakapiga hizi nguvu za giza. Sasa uwezi huyu muumbaji yeye mwenyewe kuna kijini kinakaa ndani yake, alafu akaanza kupigana vita. Yaani mfungwa hawezi kumfungua mwenzake. Kwa hiyo lazima wewe kwanza ujifungue kwanza, uondoe ile vita iliyoko ndani ya mwili wako, uishinde kwanza lile jeshi lilokushika mwenyewe nyumbani kwako na wewe mwenyewe. Halafu ukishatengeneza mazingira ya kimungu ndipo uende ukapambane na adui. Lakini wengi wanapambana na adui wakati yeye mwenyewe bado kuna adui ndani yake. Huwezi kuishinda vita. Na ndio maana adui nani, Daudi tunamuona hapa kwenye Biblia anaanza kutengeneza mazingira yeye na watu wake kwenda kwenye utakatifu wa Mungu, kwenda kwenye eneo ambalo Mungu alikuwa amemwambia atawabariki.
Na Daudi wakati anawaambia watu, katika wale watu sasa kuna watu ambao Daudi alikuwa anaongoza, wengine walikuwa ni wapagani, walikuwa na mizimu, wengine walikuwa na mapete, walikuwa na pete za ajabu za kimizimu mizimu, wengine walikuwa wanaabudu miungu. Sasa Daudi anataka hame nao awatoe kwenye maisha ya kuabudu miungu, maisha ya kutegemea pete za kuzimu, awatoe wapeleke mahali Mungu alikuwa amewaahidi. Watamtegemea yeye, watapewa baraka wao na watoto wao. Ngoja nikuonyeshe kwenye Biblia. Nina Biblia yangu hapa. Ukiangalia kitabu cha Bwana Yesu asifiwe sana, Mungu anisaidie sana. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 9 mstari wa 6. Wale Mwanzo sura ya 9 mstari wa 5 hadi wa 6. Wale wanaonifuatilia mtanifuatilia hapa. Ngoja nikuonyeshe kidogo, nikuonyeshe jinsi Daudi alivyokuwa anafanya maandalizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema sana. Yesu ni mzuri. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari ule wa 5 mpaka ule mstari wa 6, maandiko yanasema hivi, nisikilize. Tunaweza tukaona jinsi Daudi anavyopigana hiyo vita. Sore kidogo, samanini jamani. Wale mnaonifuatilia, kitabu cha Mwanzo sura ya 35 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mnisamehe kidogo. Mnisamehe kidogo wapendwa mnaonifuatilia. Ninaendelea. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Mwanzo sura ya 35 mstari wa kwanza hadi wa 4. Maandiko yanasema hivi, Mungu akamwambia Yakobo. Tena alikuwa sio Daudi, alikuwa ni Yakobo, mnisamehe sana. Mungu akamwambia Yakobo, panda uende Betheli. Hizi habari zilikuwa ni Yakobo, sio Daudi, mnisamehe, maana hata kwenye mahubiri tunakoseaga, tunapitiwa, mambo ni mengi. Alikuwa ni Yakobo ambaye ndiyo Mungu alikuwa anamwambia atoke aende mji wa Betheli, aende mahali ambako Mungu amemwandaa. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni. Unaona Yakobo anavyowaambia watu wake, anawaambia ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu. Unaona, wakamfanyie Mungu madhabahu yeye aliyesikia shida zangu. Unanielewa? Akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Huyu ni Yakobo anaongea. Nao wakampa Yakobo miungu yao migeni. Sikia mstari wa 4 ni Yakobo anawaambia watu jinsi alivyomuomba Mungu wake na Mungu akamsikia. Sasa Mungu anamwambia kanitengenezee madhabahu Betheli. Na Yakobo anatoka sasa kwenda kutengeneza madhabahu. Madhabahu ni nini? Ni mahali pa kukutana wao na Mungu wakiomba mahitaji yao, Mungu akiwajibu. Sasa Yakobo hakupenda kwenda peke yake, anaondoka na watu, kwa sababu kazi ya Mungu ni kuwarejesha watu kwenye madhabahu yake. Kwa hiyo Yakobo anawaambia watu, jamani, jiandaeni, twendeni wote kwenda Betheli, naenda kumjengea Mungu madhabahu yangu. Na hapo sasa ndipo anawaambia watengeneze mazingira ya utakatifu. Mazingira ya utakatifu, kwa sababu hawezi kuondoka na miungu, hawezi kuondoka na mizimu, hawezi kuondoka na mapete waliokuwa nayo wakitegemea mizimu kupitia pete. Kumbe hizi pete zilikuwepo za mizimu tangu kwenye Biblia. Kwa anaposhuhudia ushuhuda wa Jabali al-Arbi mahabbatul mahabbatul jin, unapozungumzia kijini cha mahaba kilichokuwa na pete mkiani chenye vichwa 7 ambacho kimekamata kuzimu yote, wanabebwa na hili jini na yako zaidi ya 10,000. Siamini nilikuwa napelekwa live kukutana na hicho kijini. Unaendelea kusikiliza kwenye shuhuda. Hizi pete zilikuwepo. Usianze kusema kwamba inakuwaje tena hii. Hapana, angalia Yakobo anavyowaambia watu wake. Kwa hiyo utaona kwamba hawa mizimu wa nyoka, hawa majini ya namna hii yalikuwepo miaka tangu wakati wa enzi za kina Yakobo, na watu walikuwa wameshapewa mapete wameyavaa. Na hivi ninavyoongea kuna watu wana hizo pete. Pete zinatetemeka, pete inapotea, pete inatembea, pete inatumwa kwenda kufanya ubaya kwenye nyumba za watu, pete inatumwa kwenda kuvuruga, kumwaga damu za watu, inaenda na ikifika kule inabadilika kama nyoka. Kapete kanaruka, kanaenda, kanabadilika kama kijinga cha moto.
Unaona kama kunaonaga vijinga vya moto vinawaka usiku. Waa! Ndio habari ndio hizo. Unaona bwana? Yaani inakwenda ile pete inatoa cheche kama vile nyota inatembea. Kijinga cha moto inakwenda chwa, inaacha, inatoa cheche. Ikifika kwenye pale ilipotumwa inafanya maajabu. Watu wanaweza kapigwa radi wakaondoka. Ninayo mengi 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 nitakwambia. Lakini unahitaji uyafahamu ili upate kupona kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ninaposoma habari za Yakobo sasa, utaona mstari wa 4 unatuonyesha sasa watu wanatii amri ya Yakobo. Watu wanamsikiliza Yakobo. Unaona? Anasema nao wakampa Yakobo, mstari wa 4, miungu migeni yote. Hivi unajua maana ya miungu? Anasema wakampa Yakobo miungu yote iliyokuwa mikononi mwao. Maandiko yanasema na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikawashika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa pametajwa miungu na pete. Miungu menu, miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete. Unaposikia neno na pete zilizokuwa masikioni mwao, hazikuwa ni pete za usalama. Miungu na pete vichukuliwe, Yakobo anavichukua na vizika. Kwa hiyo unaweza kuwa umevaa pete, kumbe ni iko kwenye maagano, iwe ni kwenye sikio, iwe kwenye mikono, iwe ni wapi. Kuna pete za aina nyingi. Kuna pete ya kuvaa kama pete kwenye mkono, kuna pete bangili. Bangili yenyewe ni pete, hiyo ni tunaita pete ya mkononi, inaitwa bangili. Lakini kuna pete ya kwenye mguu ambayo ndio ile cheni ya kwenye mguu mtu anavaa, lakini ile ni pete ya mguuni, lakini haitaitwa pete, itaitwa cheni. Hivi vitu vyote shetani anatumia, lakini sisemi usivae, maana mimi hata mke wangu ana pete anayo, tuna pete ya ndoa. Hata wachungaji na maskofu na watumishi na watu mbalimbali wanavaa pete. Lakini sisemi ninapoongea mambo msivae pete, na si kila pete ni ya shetani, mnielewe vizuri. Lakini kuna pete za maagano zinazoletwa na mizimu. Watu wanavishwa, wanaingizwa kwenye maagano, na akishavaa ile pete moja kwa moja hivi. Unajua maana ile pete ikishaletewa, maana yake ni internet, ni network, ni kama mtandao. Yaani mtandao unapowekwa sehemu unaambiwa kijiji fulani bana hawana mawasiliano, maana mtandao hujapelekwa. Unaona? Kwa hiyo mtandao huo una tabia kuonyesha siku hizi hata ukipiga simu mtu akuuliza uko Dodoma? Niko Dodoma. Ukimdanganya niko Dar es Salaam, mtandao unaonyesha kabisa huyu hayuko Dar es Salaam, yuko Dodoma. Jamani, mnaonisikiliza, uongo kweli? Asanteni kwa kusema ni kweli. Mtandao unaonyesha. Kwa hiyo na ile pete ni mtandao wa kishetani wa kifilmason ambao unaonyesha mahali ulipo. Ni madhabahu kubwa sana hiyo, imeanza tangu Marekani, Ulaya, wapi kule. Ukienda nchi za wazungu wengi wanapaga. Usione Mungu anawapiga na makorona, Mungu anawapiga na magonjwa mbalimbali, mmomonyoko wa ardhi unatokea, aliminyo inapita, hawasikii hawa jamaa wengi sana Ulaya, baadhi yao wanategemea pesa, si Ulaya tu, hata Afrika. Mtu yote akishakuwa na mapesa anajua mapesa ndio jibu la maisha yake. Sikiliza mpendwa, mapesa hata angekupa Tanzania yote chukua, Dodoma yote chukua, magari yote chukua, majumba, hakuna pa kuvipeleka. Utakula mavyakula vyote, utakula manyama yote, utakifiwa, matokeo utaambiwa bwana una vigonjwa vya kisukari, hutakiwi ule nyama iliyopikwa, hutakiwi ule chai yenye sukari, una visukari, una mapresha, unatakiwa ufanye nini? Kumbe mizimu ile unayoitegemea ndio imekutengenezea magonjwa ya visukari. Yaani lijini likiingia kwenye mwili wako linajibadilisha kuwa ni kisukari. Madaktari wakipima kwenye ramani wanaona kisukari, hawaoni kinyoka. Kumbe kuna linyoka limekaa kwenye damu yako, limetulia, mgeni amelala. Na damu ya mwanadamu ni mto ububujikao ndani, unazunguka. Damu ndani ya mwanadamu inatakiwa izunguke mwili mzima. Madaktari mmesoma, mnanisikiliza. Ili mwanadamu awe hai, damu yake lazima itembee kwenye mwili, kwenye mishipa izunguke, ifanye shutting, iwe inazunguka, inafanya kazi ya kutembea. Sasa hiyo damu ikizunguka ndani ya mwili wa mwanadamu, maana yake ni mto. Jini linakaa kwenye huo mto wa damu yako, limekuja kuiharibu damu yako. Kuna siri kwenye damu. Kwa hizi pete zilikuwepo, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, najua mna hamu ya kusikiliza, nikawa nimeendelea sasa kwenye hiyo habari ya kuendelea kutafuta hiyo pete. Kumbuka kwenye pete hapa tumeiona kwa Yakobo, anawaambia watu wazivue na miungu yao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwepo na Mungu anakithibitisha kwenye Biblia. Pete za kuzimu.
Kwa hiyo wakati tunakwenda sasa na shehe wangu, wale watu sasa kulikuwa na mapango, yalikuwa ni mapango 7. Lile pango la 7 ndio tutakutana hicho kijini sasa kinaitwa Ummul Mahabbatul Jinu, kijini cha mama wa kahaba, ndio hilo sasa ambalo nitakuonyesha kwenye Biblia. Wapi limetajwa kwenye Biblia nitakuonyesha muda sio mrefu. Kwa hiyo huyo jini tukawa tumekwenda sasa kumtafuta huyo mzimu wa nyoka mwenye pete kwenye mkia, mwenye vichwa 7. Ule mlima wa 7, shehe wangu alisema tutakapofika, alikuwa anaenda ananiambia njiani, tutahakikisha kwamba tutakuta na mingurumo, kuna mingurumo mikali ambayo itakuwa inatokea hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.